Sawa. By the way, natamani kujua hili, samahani pia kwenye hili. Nakumbuka last time I think kama sio mwaka, ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka huu au mwishoni mwa mwaka huu, mwaka jana. Kulikuwa na rumors ambazo zilikuwa zinatembea ambazo zikisemekana kwamba wewe ulikuwa na date na Pacome na Nai akahusishwa, ikaonekana kwamba amekuchukulia na nini.
Yes.
Ulivyokuwa unakutana na hizi, labda mpenzi wako alikutana na hizi rumors, ikaonekana kwamba umechukuliana na nini na kwamba nyie mlikuwa muongee na Nai na nini. Kwanza aliichukuliaje yeye mpenzi wako kwenye issue ya Pacome?
Unajua kwanza alikuwa anamfahamu. Ndio maana mimi nakwambia nyie mnanijua huku Caren Simba, lakini ananijua kwamba mama mtoto wake, kwa ananijua vizuri. Na ile ilivyo trend kwamba mimi siongei na Nai eti kisa ya Pacome, mimi mwenyewe kwanza ilinikata. Kwa sababu hadi mara mwisho kama unakumbuka alinifanyia mimi interview. Lakini naye alikuwepo na tuliongea. Kwa hiyo mimi sina ugomvi na mtu yoyote na nishaambiaga. So alijisikia vibaya, lakini kila kitu kilienda sawa na vimeisha.
Okay.
Yeah.
Walikuwa nakusingizia lakini haujawahi kudate na Pacome.
Mimi sijawahi kudate naye jamani. Mwanaume wangu ni baba mtoto wangu peke yake.
Na ulishakutana na Pacome wewe?
Kukutana naye vipi yani?
Yaani kutana labda let's say somewhere mkapop na nini?
Kumbuka Pacome alikuwa ni shemeji yangu.
Shemeji yako kwa nani?
Jamani. Wewe Roja wewe, alikuwa ni shemeji yangu kwa rafiki yangu.
Then aka shemeji yako tena kwa
Na bado ni shemeji yangu tu.
bado shemeji yako kwa nani? Kwa Nai au?
No, mimi rafiki yangu amezaa na rafiki yake. Kwa hiyo alikuwa ni mashemeji.
Ah, lakini
Wewe unafanya kama huvijui hivyo vitu, unataka kukuza mambo.
Ah, okay sawa. Hapo nimekupata kweli. By the way nilikuwa nimesahau kidogo kwa sababu unajua ni historia ya muda mrefu ndio maana nimekukumbushia.
Yeah, alikuwa ni shemeji yangu kwa rafiki yangu. Na mimi yule rafiki yangu ni rafiki yangu.
Na mlikuwa mnakutana.
Kwa hiyo ni mashemeji.
Kwa hiyo mlikuwa mnakutana, si ndio?
Wewe huwezi kukutana na shemeji yako mkapiga story ukamsalimia?
Ah, no, yani ah, okay, mlikuwa mnakutana mnapiga story.
Yes.
Ah.
Mimi kipindi kile nilikuwa pia na ofisi, kumbuka. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wananiungisha, tunapiga story nini hivyo. Yeah.
Kwa hiyo hii story ambayo inasema kwamba Nai ulimtambulisha kwa Pacome huwa ni ya uongo.
No, kumtambulisha ni vipi?
Yaani kwamba wewe ndio ulimkutanisha na ulimtambulisha Nai kwa Pacome. Yaani for the first time pia Nai anamjua Pacome, alimjua kupitia wewe.
Kwa hebu tusilete mambo ya nyuma mkaja mkaniharibia ndoa yangu.
Ah, no, yani tunataka tuiweke hii clear, unajua eh.
Hapana, kila kitu kipo sawa, afu vitu vimeshaisha. Mimi am okay, hamna mtu ambaye ana shida. So ukianza kuleta hizo mada mtaniletea mimi stress kwenye familia yangu, na ni kitu ambacho sikitaki.
Okay.
Yes.
Wewe na Nai mko sawa na mnaongea fresh kabisa.
Yes. Yes. Yeah.
Umepunguza marafiki.
Mimi waga sina marafiki wengi. Rafiki yangu mnayemjua ni Vanessa. Wengine tunajuana tu, lakini close close friend ni Vanessa. Yeah.
Na hauna wale mashoga wa mjini wale.
Yaani nasema kikazi na kwa career yangu na ambavyo frame yangu ipo, najuana na watu wengi sana. Lakini kuna ule rafiki yangu ambaye yani hata sasa hivi ukiniambia Karen ana shida hii, anajua ni Vanessa peke yake. Mimi sina mashoga wengi kiukweli.
Okay. Kale wanasema ni mpole kama watu wanakuoneaga oneaga sometime.
Ukweli mimi ni mpole.
Eh?
Huo ndio ukweli.
Watu wanasema oh, Karen ni yule mstaarabu afu mtu wa watu wanamuoneaga oneaga tu na nini.
Huo ni ukweli, mimi ni mpole.
Eh.
Ndo nilivyo.
Na mtu akikuboa lakini una mind, si ndio?
Namwambia ukweli. Yeah.
Wewe sio fake.
Sipendi unafiki.
Okay.
Yeah.
Karen, thank you so much bana. Nimefurahi leo kukuona long time.
Thank you too. Ni zaidi ya ndoa. Ila tutakuja kuweka wazi na kila mtu atakuja kuona hivyo, Mungu akijalia.
Okay. Na uko tayari kwenye mahusiano ambayo yako very strong, sio?
Sana. Sana.
Hii inamaanisha kwamba sasa hivi kwamba mwanaume aliye naye Karen labda kuna pengine labda kuna vitu anambadilisha kwamba bana Karen, bana mimi sipendi vitu fulani na nini, ndio maana sometimes pia unaamua kuchill.
Sio mwanaume Lena, yani mwanaume ambaye nilikuwa naye mpaka nilikupaka sasa hivi ni baba mtoto wangu, sijai kubadilisha.
Ah, ndo kweli.
Yes. Kwa hiyo yani sema sasa hivi tumefocus sana kwenye familia. Ndio maana hata mnaona niko busy nini nini hivyo. Lakini naye pia amechangia kwa asilimia kubwa kwa sababu yeye ananishawishi zaidi kwenye kumjua Mungu. Ni Mkristo sana mume wangu.
Ah.
Yeah, I'm so proud of him.
Wow, nice.
Yeah.
Ni mtu maarufu.
Hapana.
Fanya biashara.
Okay. Sawa, labda pengine najua wewe ni mtu maarufu na by the way sometimes pia huwa anakutana na some rumors ama scandal ambazo pia zinaendelea kwenye mitandao. Huwa mnahandle vipi labda pengine kumwambia bana mume wangu hii ni kazi na hizi ni labda ni rumors hazina uhakika nazo na nini? Huwa anazichukuliaje labda pengine akiziona kutana nazo mitandaoni?
Kiukweli ni mtu mmoja matured sana. Anaelewa. Na ni kwa sababu ananifahamu, siwezi kufanya kitu cha kijinga na ni ukweli hata mimi binafsi siwezi kufanya ujinga kwa sababu namheshimu sana. Yeah. Kwa hiyo vinavyoendelea anaelewa, anajua maisha ya wasanii na ananijua mimi kama mama mtoto wake. Kwa hiyo yani ananijua mimi pande zote mbili. Huyu ni Karen Simba huku hivi mtandaoni, lakini huyu ni mama mtoto wangu mimi ndani. Kwa hiyo ananijua vizuri sana.
Anajua kwamba mpenzi wake ni star.
Anajua.
Okay.
Yeah.
Karen, mastaa wengi sana kibongobongo huwa wanakuwa wazito kwenye swala la kuzaa watoto wakihisi labda pengine career zao zitaenda kushuka ama muonekano wao labda utaenda kudrop, lakini pia Karen una watoto wawili lakini still una muonekano mzuri jamani. Guys, hebu muangalieni Karen ana watoto wawili bado anaonekana ana muonekano mzuri. Unawashauri nini wadada ambao pia labda pengine anasema nikizaa umaarufu utashuka ama nikizaa ndo labda mwili utashuka na nini?
Kiukweli nawashauri wapate watoto. Yaani kama wanabarikiwa kupata watoto, wapate watoto. Labda kama kuna shida tofauti, lakini watoto ni baraka, watoto ni furaha. Yaani ukiongelea watoto, watoto ni dunia ingine. Yaani na Mungu pia abariki ambao hawana uwezo pia na wazidi kuwaombea. Yaani feeling ya kuitwa mama ni kitu kingine tofauti. Haishushi umaarufu kama nyota yako yeye ya kushuka ni ya kushuka tu. Haijalishi yani. Kwa sababu wanasema wengine ukiolewa kazi zinakuwa zinashuka, lakini wangapi wewe masuperstar ameolewa, wana watoto na wanazidi kupanda. So kuzaa sio sababu ya kufanya wewe kazi zako zisiende, uzuri wako ushuke, hapana. Zaidi ni wewe na kujitunza, yani wewe hapo matunzo yako basi.
Okay.
Kuna ambao hawajazaa lakini ukimwona unasema labda. Kwa hiyo ni wewe unavyojiweka.
Kitu gani ambacho kinakufanya u maintain mwili wako unaonekana you still beautiful na haujawahi labda kupungua na nini? Wewe unafanya nini?
Kiukweli ni kujipenda tu. Yeah. Au siji over stress ambacho naona hichi hapa siwezi, sina uwezo nacho na kiacha. Yani nione mitandaoni ukafanya hivi ukafanya hivi niji stress naridhika na nachokipata.
Okay.
Kwa hiyo unajua ukiwa hauna stress za maisha au hauna, yani unajua ukiwa akili yako ipo sawa, hakuna ambacho yani utashindwa yani. Yeah.
Okay.